Manyuko kachora mistari, uso umejaa safari za jana. Anapima chumvi kwa jicho la roho, ashibe watoto, ajinyime nyama. Mkorofi kapiga kona za jiji, kaficha uchungu kwenye kicheko.
Mwanangu!
Anasema
Mama Eliza
Abe.
anakuachia funguo ushu.
Hapana, hajaniachia. Mi nahisi muda ule ulipotoka na yeye ndo alitoka muda ule, nikahisi mmetoka naye.
Oh, kwa toka alipotoka ile asubuhi.
Ndiyo, toka ulipoondoka na yeye ndo alipotoka hapa hapa.
Sasa leo atanikuta. Ngoja kwanza nikae hapa nimsubirie. Kama hajanijua, mimi ndio mama Kivulugwe. Na sio mgeni kwake. Mimi ni mama Manyuko wa huu mtaa. Watu tunatamba na mitaa yetu. Hivi mtoto anajielewa kweli?
yala chupa, miguu peku, vumbi kwa makwapa, anaita dinga dinga dinga.
Nichukuliaje kwamba amenizaa nimemzaa? Ah, watoto wa 2000 wana shida sana.
Sawa. Nimetuma nikuletea maandazi.
Na wewe mtoto umetokea wapi? Aliyekuagiza ni nani?
Nimekutana na Ashura, anasema nikuletee maandazi kwa sababu nilikuwa naelekea huko.
Na yeye kabaki wapi?
Nimemwacha njiani.
Njiani. Alafu we mtoto, siku ingine kuwa makini unapokuja kwa mama Manyuko. Mimi ndiyo mama Manyuko, mama wa mtaa, nisiyejua kulaza jambo. Umenielewa vizuri? Na siku yoyote yule akikuagiza nenda kwa mama Manyuko, sijui fanya hivi, fanya vile, kuwa makini na unione, uniogope. Umenisikia vizuri? Mimi ndio mama Manyuko, mama wa mtaa huu. Watu na mitaa yetu tunatamba mjini hapa, upo? Sawa we mtoto, nenda mwana kwenda, sura imekuporomoka, una lolote.
Aya, mimi naenda.
Lo! Hebu nifungue mie ndani niingie. Niingie zangu ndani maskini, nikale zangu, niingie kwenye mishemishe zangu. Maana haya maisha yenyewe watoto wa siku hizi tunazaa shida tu. Sieli ningemweka tumboni tu akakaa humo kuliko kumzaa. Unazaa upate msaada, kumbe unazaa uangamizwe. Ah!
Kijana nahangaika na jalada la vyeti,
Kweli kabisa hadi mimi mama Manyuko jamani, hawa watoto mbona ni shida? Kwanza nivue na tuviatu twangu niingie ndani.
macho yamechoka kwa milango ili kabeba gunia la chupa, miguu peku, vumbi kwa makwapa, anaita dinga dinga dinga, akikusanya ndoto kwenye makopo. Mtu mapesa pita kwa kioo limefungwa, harufu ya manukato inabaki hewani. Anasaha alikotoka jana, mtaa bado unamkumbuka kimya. Haya ndiyo maisha ya mtaa, tunacheka juu ya maumivu yetu, tunaamka bila hakikisho, ila tunasonga, tunasonga tu. Haya ndiyo maisha ya mtaa, kila kona kuna jina na hadithi. Tunaanguka alafu tunainuka, tukisema labda kesho itacheka.
Jana nahangaika na jalada la vyeti.
Wewe tena. Wenzio wapo majalalani. Wewe unapita pita kwenye nyumba za watu. Ukiitwa mwizi utamlaumu nani kimfano?
Mama usilie, nitarudi moshi, japo leo
Na usiniangalie kiivo, nisije nikakuota usiku bure.
ya usingizi.
Maana sura yenyewe imekuporomoka utazani mlima wa Jangwani.
Ndiyo maisha ya mtaa,
Sijui wengine watu wengine sijui wapoje.
bila hakikisho,
Sasa dada, hapa ndo umefanya nini?
tunasonga tu.
Ona ulivyomluanisha mkaka wa watu.
Kwa hiyo wewe anakuhusu huyo. Na yeye si nilikwambia nikukute ndani wewe.
Imejaa safari za jana,
Kilichokufanya utoke nje ni nini?
Ila hiyo ni tabia mbaya.
anapima chumvi kwa jicho la roho, ashibe watoto ajinyime nyama.
Tabia mbaya wewe unaijua. Nuru.
Korofika piga kona za jiji,
Takuumiza.
Ila ona mkaka watu wanavyoenda na huzuni.
kaficha uchungu kwenye kicheko,
Unajua mwenyewe kazi yake mwokota makopo.
anasema huku ni kuoga mawe,
Kwa hiyo tangulia ndani.
ila kesho bado yupo Mlembwe. Haya ndiyo maisha ya mtaa, tunacheka juu ya maumivu yetu, tunaamka bila hakikisho, ila tunasonga, tunasonga tu. Haya ndiyo maisha ya mtaa, kila kona kuna jina na hadithi. Tunaanguka alafu tunainuka, tukisema labda kesho itacheka.
Twende nje. Twende.
Lanji kabeba gunia la chupa,
Hivi we Nuru, una matatizo gani? Kila ninachokuambia wewe ni kupinga muda wote. Hutaki kunisikiliza hata kidogo.
Dada, muda mwingine maneno yako yanachosha sana. Kila ninachofanya wewe unaona kosa. Unanifokea kila saa. Na hali kama hiyo mimi siipendi.
Nuru, yaani unaongea tu kwa kujiachia. Mimi na yeye tunalingana. Kwamba umesahau ulichokifanya leo mchana.
Lakini dada, kosa langu kubwa hapo ni lipi? Kumuonea huruma yule mwokota au kuna jambo jingine? Maana wewe hutaki kunisikiliza hata kidogo.
Unajifanya unalia. Wewe unajua sijui nikufanyaje. Unajua unanitia hasira Nuru.
Mama, kwa nini uliniacha? Wakati huu hata dada mwenyewe mbadilika. Natamani mama ungekuwepo hata kwa dakika moja tu mama.
Wewe mama yako unamjua? Ushawahi kumuona hata sura yake? Sina kuuliza. Ushawahi kuiona sura yake? Haya ndani.
roho ashibe watoto ajinyime nyama. Mkorofi kapiga kona za jiji, kaficha uchungu kwenye kicheko, anasema huku ni kuoga mawe, ila kesho bado